Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania GBT imetangaza rasmi kuanzia kuwasaka watu wanaoendesha biashara za mashine za sloti almaarufu kama dubu bila kufuata taratibu zilizowekwa na serikali. Taarifa ya bodi hiyo imesema katika kutekeleza jukumu lake la kulinda jamii na kuhakikisha inabaki salama dhidi ya madhara yanayoweza kuletwa na michezo ya kubahatisha nchini, hususan michezo ya mashine ya sloti, imeandaa kampeni dhidi ya uendeshaji haramu wa biashara ya mashine hizo iitwayo Fichua Tukomeshe Mashine Haramu. Hivi karibuni kumeibuka wimbi la watu kuendesha biashara za mashine za sloti almaarufu kama dubu huko mitaani bila kufuata taratibu zilizowekwa na serikali, kwani katika kuhakikisha biashara aina zote za michezo ya kubahatisha zinaendeshwa kwa mujibu wa sheria, serikali iliunda chombo maalumu cha kusimamia na kudhibiti uendeshaji wa biashara hizo ambazo ni bodi hii ya GBT. GBT ilianzishwa kupitia sheria ya michezo ya kubahatisha namba 4 ya 2023 kufuatia kufuatwa kwa sheria za bahati nasibu ya taifa BNT. GBT ilianza kazi yake rasmi tarehe 1 Julai 2003 ambapo pamoja na majukumu mengine ilitoa leseni za aina zote za michezo ya kubahatisha nchini na hata kuzifuta leseni hizo pale zinapobidi kufanyika au kufutwa. Hivyo ambapo leseni zilizotolewa ni pamoja na leseni za kuendesha mashine za sloti, yani dubu, hivyo kuendesha biashara ya mashine hizo bila ya kuwa na leseni halali kutoka GBT ni kinyume cha sheria. Ukiziona tuonyeshe, tupigie kwenye 0800110051. Hii ni Chazy Mastory kupitia Chazy Mastory YouTube. Endelea kufuatia kwenye akaunti zetu ambazo tunakuwa tunakupa update kila siku. Endelea kusubscribe, kushare na kucomment, na kama una swali lolote una comment, basi shusha hapo chini tuweze kupitia, tuweze kuona nini ambacho inabidi tukifanye. Hala.